Connected.
Hii ni siku nyingine ya tarehe 10 ya mwezi wa 5, siku pekee ambayo timu ya Dar es Salaam Young Africa inaenda kuandika historia nyingine kwa kucheza nusu fainali ya CAF Confederation Cup. Karibu sana, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani, na hii ni About Bongo TV. Kuna mengi sana ambayo yamezungumziwa kupitia sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia wachambuzi wa soka Tanzania wakilizungumzia hili kama ni moja ya hatua kubwa ambayo mwaka huu Dar es Salaam Young Africa wameipiga, si ndio? Wengi wakiwa wanasema ya kwamba hatujawahi kuiona Dar es Salaam Young Africa ikicheza hatua ya nusu fainali, na matarajio ya mashabiki wengi ni kuiona timu ya Yanga ikiingia katika hatua ya fainali na kuchukua ubingwa, kama ambavyo afisa hawa wa habari, na maanisha meneja wa habari na mawasiliano Ali Kamwe, anasema malengo yao ni kuchukua ubingwa msimu huu. Sawa. Kuna moja kati ya maneno mengi sana ambayo anatembea kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na mechi hii. Leo Yanga wanakutana katika dimba la Benjamin William Mkapa wakikutana na Marumo kutoka South Africa. Sasa Shaffih Dauda, huyu ni mchambuzi wa soka, yeye alikuwa na ujumbe wake kuelekea mechi hiyo ambayo Yanga ataenda kucheza katika majira ya saa 10 jioni. Aliposti picha za mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa, akaandika yeye kwa upande wake kitu ambacho anakiona. Ameandika na kusema kwamba historia mpya ndani ya Mkapa, mwandishi ni Yanga Africa. Akaendelea kwa kusema kwamba uwanja wa Mkapa ulizinduliwa kwenye serikali ya awamu ya 4 chini ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Ilikuwa wazo la Mheshimiwa Benjamin Mkapa ambaye alikuwa rais wa awamu ya 3. Zimepigwa mechi nyingi sana Lupaso. Tumefurahi kwa mengi na kuhuzunika kwa mwengi Lupaso, ila mbinu zinasema ipo siku uwanja huu na wilaya hii ya Temeke itakuwa historia kubwa. Haikuwa zama za awamu ya 3, ya 4 ama ya 5 JPM, bali awamu ya 6 mama kutoka Makunduchi leo hii anaitazama hii historia kutoka popote alipo kuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania inacheza nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika tangu muundo mpya 2004. Wananchi, hii historia kubwa, wananchi, hii fursa kubwa ya kuitangaza Tanzania kwenye nyanja zote kuanzia kisiasa, kiuchumi na kijamii. Dua kubwa kwa ajili yenu wakati mkivuna matunda ya uwekezaji wenu. Marumo afe kwa Mkapa na azikwe kwa Mandela. Hii yeye ameandika hivyo Shaffih Dauda, maneno marefu sana akihusisha kwenda kuandika kwa historia mpya ya Yanga kucheza katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, si ndio? Hatujawahi kushuhudia timu yote ikicheza hatua ya nusu fainali katika dimba la Benjamin William Mkapa katika kombe la CAF Confederation Cup. Hayo ni maneno ya Shaffih Dauda kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yeye kwa upande wake ameenda kutolea maoni yake kuhusiana na historia hii ambayo inaenda kuandikwa siku ya leo. Kuna baadhi ya watu waenda kuweka reaction zao. Huyu ameandika tokeni hapa, akana moja ya kucheka. Mwingine ameandika Marumo afe nyingi. Mwingine amesema inshallah, vibe la wananchi ni hatari, all the best wananchi. Mwingine amesema all the best mtani, huyo ni shabiki wa Simba. Mwingine amesema wananchi, akaweka emoji za mikono juu. Wengine wameweka emoji za moto na mikono juu. Watu wengi wanaitakia kila laheri timu ya Dar es Salaam Young Africa. Hata mimi naitakia kila laheri timu ya Dar es Salaam Young Africa iende kuiwakilisha vyema Tanzania katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, si ndio? Wewe weka maoni yako kwenye comment hapo, niambie una kipi cha kuwatakia Dar es Salaam Young Africa kwa haya ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe burudani. Subscribe ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Kama ni mara yako kwanza pia unaungana na mimi, bonyeza alama ya kengele ili kujifunza mengi kila siku na kwa wakati sahihi. Karibu sana. Hii ni siku nyingine ya tarehe 10 ya mwezi wa 5, siku pekee ambayo timu ya Dar es Salaam Young Africa inaenda kuandika historia nyingine kwa kucheza nusu fainali ya CAF Confederation Cup. Karibu sana, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani, na hii ni About Bongo TV. Kuna mengi sana ambayo yamezungumziwa kupitia sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia wachambuzi wa soka Tanzania wakilizungumzia hili kama ni moja ya hatua kubwa ambayo mwaka huu Dar es Salaam Young Africa wameipiga, si ndio? Wengi wakiwa wanasema ya kwamba hatujawahi kuiona Dar es Salaam Young Africa ikicheza hatua ya nusu fainali, na matarajio ya mashabiki wengi ni kuiona timu ya Yanga ikiingia katika hatua ya fainali na kuchukua ubingwa, kama ambavyo afisa hawa wa habari, na maanisha meneja wa habari na mawasiliano Ali Kamwe, anasema malengo yao ni kuchukua ubingwa msimu huu. Sawa. Kuna moja kati ya maneno mengi sana ambayo anatembea kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na mechi hii. Leo Yanga wanakutana katika dimba la Benjamin William Mkapa wakikutana na Marumo kutoka South Africa. Sasa Shaffih Dauda, huyu ni mchambuzi wa soka, yeye alikuwa na ujumbe wake kuelekea mechi hiyo ambayo Yanga ataenda kucheza katika majira ya saa 10 jioni. Aliposti picha za mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa, akaandika yeye kwa upande wake kitu ambacho anakiona. Ameandika na kusema kwamba historia mpya ndani ya Mkapa, mwandishi ni Yanga Africa.
Akaendelea kwa kusema kwamba uwanja wa Mkapa ulizinduliwa kwenye serikali ya awamu ya 4 chini ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Ilikuwa wazo la Mheshimiwa Benjamin Mkapa ambaye alikuwa rais wa awamu ya 3. Zimepigwa mechi nyingi sana Lupaso. Tumefurahi kwa mengi na kuhuzunika kwa mwengi Lupaso, ila mbinu zinasema ipo siku uwanja huu na wilaya hii ya Temeke itakuwa historia kubwa. Haikuwa zama za awamu ya 3, ya 4 ama ya 5 JPM, bali awamu ya 6 mama kutoka Makunduchi leo hii anaitazama hii historia kutoka popote alipo kuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania inacheza nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika tangu muundo mpya 2004. Wananchi, hii historia kubwa, wananchi, hii fursa kubwa ya kuitangaza Tanzania kwenye nyanja zote kuanzia kisiasa, kiuchumi na kijamii. Dua kubwa kwa ajili yenu wakati mkivuna matunda ya uwekezaji wenu. Marumo afe kwa Mkapa na azikwe kwa Mandela. Hii yeye ameandika hivyo Shaffih Dauda, maneno marefu sana akihusisha kwenda kuandika kwa historia mpya ya Yanga kucheza katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, si ndio? Hatujawahi kushuhudia timu yote ikicheza hatua ya nusu fainali katika dimba la Benjamin William Mkapa katika kombe la CAF Confederation Cup. Hayo ni maneno ya Shaffih Dauda kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yeye kwa upande wake ameenda kutolea maoni yake kuhusiana na historia hii ambayo inaenda kuandikwa siku ya leo. Kuna baadhi ya watu waenda kuweka reaction zao. Huyu ameandika tokeni hapa, akakana moja ya kucheka. Mwingine ameandika Marumo afe nyingi. Mwingine amesema inshallah, vibe la wananchi ni hatari, all the best wananchi. Mwingine amesema all the best mtani, huyo ni shabiki wa Simba. Mwingine amesema wananchi, akaweka emoji za mikono juu. Wengine wameweka emoji za moto na mikono juu. Watu wengi wanaitakia kila laheri timu ya Dar es Salaam Young Africa. Hata mimi naitakia kila laheri timu ya Dar es Salaam Young Africa iende kuiwakilisha vyema Tanzania katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, si ndio? Wewe weka maoni yako kwenye comment hapo, niambie una kipi cha kuwatakia Dar es Salaam Young Africa kwa haya ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Dylan, sauti ya Mjumbe Burudani. Subscribe ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Kama ni mara yako kwanza pia unaungana na mimi, bonyeza alama ya kengele ili kujifunza mengi kila siku na kwa wakati sahihi. Karibu sana.
About Bongo TV.